Awali ya yote, kwanza naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu ambaye ametujalia uzima na afya njema tukaweza kukutana hapa katika mkutano wetu wa mtandao wa wanawake wa mwambao wa Pwani ambao kwa bahati njema sana leo hii unafanyikia hapa kwetu Zanzibar. Maana nimesema Unguja, Pemba, si kwetu ni Zanzibar, au sio? Tena Zanzibar yenyewe ndio tunasema Unguja hapa katika eneo la wilaya mjini. Kwa tuambie wale wageni wetu wote karibuni sana, hasa hasa ndugu zetu kutoka Tanga, tuambieni karibuni Zanzibar. Zanzibar ni njema lakini sio aje tu kwa sababu ya kuja, aje aliye mwema. Ukiwa mbaya kwa kweli unajikuta mwenyewe unajikuta unafukuzwa, maana unajifukuzisha mwenyewe. Kwa ni njema atakaye aje kama nyinyi mlivyokuja, kwa sababu na nyinyi ni wema. Karibuni sana na natumai mtaenjoy kwa hizi siku 3 ambazo mtakuwa ndani ya Zanzibar. Ndugu zangu wa Pemba, kwa sababu bado nyinyi mko nyumbani, lakini pia nikwambieni karibuni sana na natumai mtafurahi pia kwa sababu mko nyumbani, au sio? Na nyumbani ni nyumbani. Kwa hilo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Lakini pili, nipende kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa uongozi wa MCC Mwambao, kuanzia kwa kaka yangu Said Khalid, afisa mtendaji mkuu na timu yake yote, kwa kunialika leo hii kuja kuungana nanyi katika mkutano huu. Kwa kweli ni heshima kubwa ambayo mmenipa. Cha kukulipeni sina, ila naomba niseme asanteni sana sana sana. Mambo yanafanya yake. Na nashukuru sana kwa sababu hii ni mara yangu ya kwanza jamani. Wanasema msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Hii kuisikia MCC Mwambao ndio mara yangu ya kwanza, sijawahi kuisikia. Na ulieleza hapa mlianza mwaka 2010, ingawa baadaye ilibadilika 2020 ikaja kwenye namna nyingine. Lakini mimi kwa hapa Zanzibar ni mara yangu ya kwanza. Inawezekana wenzangu wengine ambao sijui labda kwa sababu tuko mjini, bahari yetu Kizingo tu sisi, inawezekana ndio maana mambo yametupita pita. Lakini katika hili, maana nina ujumbe wangu, nikiweka mwisho naweza kusahau. Niombe basi hii MCC Mwambao, yani isiwe tu kwa wale ambao tuseme wanahusika sana na hili jambo, basi iwe maarufu kwa walio wengi. Na nasema haya, inawezekana kwamba kuna wengine kweli labda hatuishi kwenye mwambao wa bahari, ingawa Zanzibar sote tumezungukwa na mwambao wa bahari, si ndivyo? Lakini kuna ile kuishi tu, mimi naishi wapi? Pengine mimi naishi katikati daraja bovu, yaani kupata bahari kwanza kujishughulisha inawezekana ikawa changamoto kwangu, lakini nilikuwa naitambua MCC Mwambao inafanya nini huko iliko, nitaifuata na mimi nitakwenda kushiriki na kujiunga na mambo ambayo nahisi kwamba itaendelea kutuletea tija sisi wanawake, hasa hasa ambao tuko katika mwambao. Kwa hili ningependa sana MCC Mwambao mlizingatie, kwa maana kwamba tuitangaze, isiwe tu peke yao, uchumi wa buluu wakafahamu peke yao. Kuna wadau wengi ambao wangependa kufahamu, lakini si kufahamu tu, na wao pia kuweza kufaidika na fursa ambazo zinapatikana kwenye MCC Mwambao. Nimeelewa ulivyoeleza kwamba mna vijiji 81 ambavyo mnavifanyia kazi, vikiwemo vya Tanga, Pemba na Unguja. Na kwa maelezo hapo watu walivyokuwa wakijitambulisha, nimeshukuru kwamba kwa upande wa Unguja, manake kaskazini na kusini, nilikuwa nikisikia inatajwa, kwa maana kwamba kusema kwa upande wa Unguja mikoa hiyo miwili manake imeshiriki kikamilifu. Mkoa wa Mjini Magharibi, baba nikanamuuliza ndugu yangu pale Fatia, namuuliza hapa vipi, kwa sababu huku mjini kidogo watu ndio wako busy na mambo mengine. Lakini nadhani ndio katika hilo ambalo tunalizungumza kwamba tumeangalia zaidi wale ambao wanaishi kwenye ule mwambao ambao bahari kwa wao imewazunguka sana, kama ndugu zangu wa Charawe kule na kwengine, au sio? Ni jambo jema sana, wala halina tatizo, lakini kujua hakuna ubaya wowote. Na naomba nitoe pongezi zangu za dhati kwa MCC Mwambao kwa makusudi mazima ya kuanzisha jukwaa hili la mtandao wa wanawake wa mwambao wa Pwani, ambao nia na azma yake ni katika kutafakari na kubadilishana uzoefu katika shughuli mbalimbali ambazo zinahusu wanawake katika sekta ya uvuvi, uvuvi mdogo mdogo na ujasiriamali.
Ambao unahusiana na masuala yote ya uvuvi na ambayo hii inapelekea kuongeza thamani ya mazao ya baharini.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kutupa neema kubwa ya uhai na kuweza kufikisha hapa leo katika mkutano mkuu huu muhimu wa mtandao wa kina mama. Vile vile tunapenda kushukuru Mheshimiwa mgeni rasmi kwa kukubali wito wetu huu, japo kwamba tulileta taarifa kwa muda mfupi, lakini kutokana na umuhimu huu ulikubali kuja katika kikao hichi. Kwa hiyo tunakushukuru sana mgeni rasmi. Mheshimiwa mgeni rasmi, taasisi ya MCC na Mwambao nafikiri ni ngeni kwako, lakini tuliona ni vizuri tukakukaribisha kwenye kikao hichi ili upate kujua, na zaidi ni kwa vile taasisi hii kwa 70% wadau wake ni kina mama. Kina mama oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, taasisi ya Mwambao ilianzishwa rasmi mwaka 2010 na hii ilianzishwa kwanza ikiwa ni kama kampuni ambayo haileti faida chini ya BRELA, na Zanzibar ilikuwa inafanya kazi under compliance. Ilifanya kazi hivyo mpaka mwaka 2020. Kutokana na mabadiliko ya sheria, Mwambao chini ya BRELA ilibadilika kidogo, na baadaye ikabidi taasisi zote ambazo hazifanyi kazi kwa faida zitoke BRELA na zende kwenye NGO kwa ajili ya maendeleo ya leo na kwa ajili ya vijana ambao watakuja baadaye. Katika kufanya kazi hiyo, kuna nyanja mbalimbali ambazo tunazifanyia kazi, mojawapo ikiwa ni kuwafundisha kamati za uvuvi pamoja na jamii kwa jumla za pwani mambo ya utawala bora. Katika hapa kuna pirika mbalimbali ambazo zinafanyika ikiwemo kuangalia kwanza uwezo wa taasisi wenyewe, waweza kuwafundisha vile vile namna gani ya kuweka kumbukumbu, namna ya kuchagua viongozi wao, namna ya kuondosha matatizo ikiwa kutakuwa na ugomvi, mambo ya conflict resolution. Tunawezesha vile vile namna ya kuchagua viongozi. Kwa hivyo hizo BMU ambazo tunafanya kazi, utahisi kwamba ni BMU ambazo kwa hivi sasa zimeweza kupata mafunzo kama hayo. Lakini kwa upande mwingine vile vile wanaangalia rasilimali zao za bahari na kuweza kuweka mipango ili kuwa na matumizi endelevu ya mali asili hizo za bahari. Katika hapo wanajamii kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wakiwemo maafisa uvuvi wa wilaya, wakiwemo na wadau wengine, wanaangalia maeneo yao na kuweza kuona lipi ambalo litaweza kuhifadhiwa, lipi ambalo litatumiwa kwa ajili ya ukulima wa mwani, lipi ambalo wavuvi wataendelea kulitumia, ili kwamba kunakuwa hakuna mvurugano baina ya watumizi mbalimbali wa maeneo hayo. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaamini kwamba afya ya bahari ndiyo tajiri wa wanajamii. Katika kufanya hivyo, tunaamini vile vile kwamba uhifadhi bila ya faida kwa wanajamii, basi uhifadhi huo hauwezi kuwa endelevu. Ili kuwawezesha wanajamii kuona kwamba wanapata kipato kwenye uhifadhi wao, kuna shughuli mbalimbali za kuongeza kipato ambazo zinafanywa katika jamii hizo.